Tunalitukuza jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa mbingu na nchi, aliye mtakatifu, aliye Baba wa vita, aliyekuwako tangu hata kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ni asubuhi iliyojaa matendo makuu, iliyojaa ukuu na uaminifu wa Mungu. Leo tunajikumbusha katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10, tunapata habari za mtu Mtaliano ambaye anaitwa Kornelio. Huyo Kornelio alikuwa ni mchaji wa Mungu, lakini katika maisha yake yote alikuwa anawapa watu sadaka. Kwa hiyo Mungu akamtuma malaika aende kwa Kornelio akampashe habari. Unaona, ilikuwa ni saa hiyo Kornelio akaona kuna mtu akasimama mbele zake, akamwambia, ukisoma Matendo ya Mitume 10 na ule mstari wa 4, anamwambia Kornelio, sadaka zako na sala zako zimefika juu mbinguni, zimekuwa ukumbusho mbele za kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo Mungu anatuma malaika aende akamwambie Kornelio kwamba sadaka zake zimefika juu mbinguni na zimekuwa ukumbusho ndani ya kiti cha enzi cha Mungu. Lakini unaona anamwambia malaika kwamba tuma watu Yafa waende kwa Simoni Petro ambaye atakwambia ya kupasayo uyatende. Kwa hiyo hapa Mungu anataka Kornelio apate mtumishi wa Mungu ambao ni Simioni, amfundishe habari za Mungu kwa inaga ubaga, azijue siri za ufalme wa Mungu. Kwa maana siku zote ukitaka ufanikiwe, msikilize Mungu anataka ufanye nini. Kwa hiyo hapa Mungu anatuma Kornelio aende Yafa akamtafute Simoni ambaye ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo Kornelio akachukua askari wawili akatuma waende Yafa kwa Simoni Petro. Kwa hiyo unaona kwamba Kornelio alikuwa ni mtu anayesikiliza kile alichoambiwa na Mungu. Kwa hiyo unaona Simoni Petro, ilikuwa ni mchana saa 6, alikwenda darini kuomba, akaona njaa, kikashuka chombo kutoka mbinguni kimejaa aina ya wanyama wote. Mungu akamwambia, chukua hawa wanyama, chinja ule. Akasema Simoni Petro, siwezi kula kitu kichafu. Akasema hivi vyote vimetakaswa. Kwa hiyo unaona Mungu anaandaa yale mazingira ya wale watu wanaokuja, kwa sababu huyu Kornelio hakuwa Myahudi, alikuwa ni Mwitaliano. Kwa hiyo unaona Mungu anataka avunje ile mipaka ya kwenda. Petro anamtaka mtume kwenye mataifa mengine tofauti na Wayahudi. Kwa hiyo unaona kwamba baada ya hapo, unaona wale askari wanafika kwenye ile nyumba, wanaiulizia, wanafika kwenye ile nyumba ya Petro, Simoni Petro. Wanamwambia hapa ndio kwa Simoni Petro. Petro akawasikia kwamba wamefika wageni, akasema nyinyi mnatoka wapi? Akasema kuna mtu mchaji wa Mungu ambaye ni Kornelio. Ilikuwa saa 9 kusali, alitokewa na malaika akasema, nendeni mkamtafute mtu aitwaye Simoni Petro, huyo atakuja kukuambia habari kwa usahihi za Mungu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba siku zote Mungu, hakika Mungu ni mwaminifu. Mungu hana upendeleo. Mungu anaweza kumpenda mtu aina yoyote kwa sababu ya matendo yake ya haki. Kwa hiyo unaona ile mipaka aliivunja Mungu. Anamtuma Petro aende kwa mataifa akaihubiri injili kwa usahihi, waijue ile injili kwa usahihi, kwa sababu huyu Petro alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo ukisoma katika kitabu cha Yohana 14 na ule mstari wa 4, anakwambia Yesu, mimi ndiyo njia na uzima, hakuna mtu yoyote aende kwa Baba ila ni kwa mimi, kwa sababu Yesu ndiyo njia na uzima. Kwa hiyo Mungu anataka aweke ushirika wa huyu Kornelio amjue Yesu kinaga ubaga, kwamba Yesu ndiyo daraja kati ya Mungu na wanadamu. Pasipo Yesu huwezi kumwona Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu, tudumishe ushirika, tutafute sana maarifa, kwa maana maarifa yatatupelekea sisi kumjua Mungu zaidi, kudumisha ushirika na Mungu. Kwa hiyo unaona hapa mtumishi Simoni akafika katika ile nyumba, akaambatana na wale askari ambao wametumwa na Kornelio, wakafika sehemu sahihi. Unaona Kornelio anamsujudia Petro, lakini Petro akasema usinisujudie mimi, kwa maana mimi ni mwanadamu kama wewe. Petro akamuuliza Kornelio, Umenitia kwa sababu gani? Akaeleza ilikuwa muda wa saa 9, muda wa kusali, alimtokea kiumbe ambaye ni malaika, akasema nikutume uende Yafa, nikatuma hawa watu na umekuja hapa, nataka tusikie neno la Bwana. Unaona, Mungu anamtumia Petro. Petro anasema hakika kweli Mungu hana upendeleo, hata mataifa anawatokea kwa sababu wakitenda haki. Kwa hiyo unaona huyu Kornelio alikuwa ni mtu wa haki katika maisha yake yote, yeye na nyumba yake alikuwa ni mchaji wa Mungu. Unaona, baada ya Petro kulihubiri neno la Yesu Kristo kwa usahihi, watu wale wakapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo unaona pale Petro wale walioambatana na Petro wakashangaa kwamba hata mataifa wananena kwa lugha. Kwa hiyo Petro akasema inakuwaje kuzuia watu hawa wasibatizwe? Ukisoma katika kitabu cha Matendo Mitume 10:47, unawezaje kuzuia watu hawa wasibatizwe? Maji yapo, wakabatizwa kwa sababu wamejawa na Roho Mtakatifu. Ukienda katika kitabu cha Yohana, kwa maana alisema Yesu kwamba nitawaletea Roho Mtakatifu ambaye atakuwa msaidizi wenu, atakuwa katikati yenu, kwa maana kile kipawa tayari wameshajazwa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Petro akasema inatakiwa watu hawa wabatizwe, wakabatizwa kwa neema ya upendo wa Kristo Yesu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nataka nikutie neno la matumaini. Mpende Mungu kwa haki yako, kwa matendo yako. Mpende Mungu kwa maana Mungu atajifunua kwako, kwa maana sisi alisema tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Kornelio katika maisha yake yote alikuwa ni mchaji wa Mungu, lakini Mungu akataka atafute maarifa zaidi, kwa maana Mungu anataka tutafute maarifa kwa makuhani, twende tukatafute maarifa, kwa maana hata wewe inawezekana sadaka zako zimefika kwa Mungu na sala zako, lakini huna maarifa ya kimungu. Nenda kwa makuhani wakufundishe maarifa ya kimungu, udumishe ushirika na Mungu, ukae katika ile kweli ya Mungu, ndipo Mungu atakapojifunua katika maisha yako. Utabarikiwa ungiapo, utabarikiwa utokapo, kwa maana una maarifa ya kimungu. Dumisha ushirika na huyu Mungu, kaa na Mungu kwa neema yake, kaa na Mungu kwa upendo wake, utamuona Mungu akikupigania. Kwa maana Kornelio alikuwa hana upendeleo. Wakati wanamsubiri mtumishi Petro, unaona alikusanya rafiki zake na jamaa zake wasikilize neno la Mungu kwa usahihi. Kwa hiyo unaona kwamba huyu Kornelio alikuwa kweli mchaji wa Mungu, alitaka hata watu wengine wazijue hizi siri za ufalme wa Mungu, kwa maana neema ya Mungu ikiwa upande wako, je, ni nani awezaye kushindana na wewe? Kwa maana hiki kizazi, imesema Biblia, hiki kizazi ndicho kizazi cha utimilifu wa ahadi. Kwa maana zile ahadi alizoahidiwa baba zetu wa imani wakina Ibrahim, wakina Yakobo, kitatimilika, kwa sababu sisi ni wale tulioahidiwa na Bwana, zile ahadi atazitimiza kwa wakati wake. Kwa hiyo mwana wa Mungu, dumisha ushirika na Mungu, mpende Mungu kwa moyo wako wote, dumisha kukaa na Mungu, kutafuta maarifa, kwa maana ukisoma katika Warumi ile 10 na ule mstari wa 2 inasema tuna juhudi nyingi sana katika Mungu, lakini ndani yetu hatuna maarifa. Kwa hiyo tutafute maarifa ya kimungu, tukae katika ile neema ya Kristo Yesu, tutamwona Mungu akitupigania katikati ya mataifa na makabila, kwa maana Mungu ametuahidia sisi tutakuwa vichwa, hatutakuwa mkia, kwa maana neema ya Kristo Yesu imetufunika kwa upendo wake. Mwana wa Mungu, kaa katika ukuu wa Mungu, kaa katika neema ya Kristo Yesu, utaona mkono wa Mungu wa chuma wenye nguvu ukikupigania katikati ya mataifa na makabila. Mwana wa Mungu, share kwa utukufu wa jina lake Yesu Kristo, kwa maana hizi ni habari njema za ufalme wa Mungu. Dumisha kumpenda Mungu, dumisha kutafuta maarifa ya kimungu ndani yako, utaona Mungu akupigania katikati ya mataifa na makabila. Mkono wa Mungu ukakupiganie, mwana wa Mungu. Hakika wewe ni mwana upendwaye sana, kwa maana wewe hujui kesho yako. Kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo mtafute Mungu sana, ndipo mema yatapokujiria, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.